Mumias East constituency ndio itakuwa constituency tajiri katika entire Western Kenya. Na wanakusoma. Sasa wewe unatoka kwa shule. Mimi nilikuwa hapa Lubinu Boys hapa. Nilikuwa nasoma kuanzia, yani nasoma hata watu wakaanza kuniita majina. Wanasema, yani wanakuita majina mbaya mbaya. Ati chopi. Unajua mtu kama anakuita chopi na ufanye vizuri. Yani, lakini when you work hard watakucheka, because mimi nilikuwa nasoma mpaka usingizi nashikia hapo. Unatoka hapo unaenda kusoma mpaka saa 6 usiku. Saa 9 usiku, saa 6, saa 9 usiku nimeamka ndio kita kitabu. Haya tena usingizi unanishika napata nalala, wanaanza kunicheka. So, but when you work hard, God always sees the hard work unaweka pale, si ndio? Ndio umeona through that Mungu akani bless mpaka akanifanya, because anajua I'm a hardworking person. So this is a very big challenge today that I want everybody. Na unajua wakati nilikuwa nasoma, nilikuwa najua ya kwamba mimi Peter Salasya nisipofaulu nyumbani sitawapeleka, itabakia pale. So I want everybody ambaye uko hapa to challenge you ya kwamba wakati unaenda kwa shule usiangalie about you yourself. Look at your brothers, look at your sisters, look at your father, look at your mother. Wakati unasoma unasema mimi tu ndio mkombozi wa hiyo boma. Na wewe ndio utafanya. Nilikuwa nasema mimi ndio nitanunulia mama mattress, mimi ndio nitamjengea nyumba, mimi ndio nitamsaidia kusomesha watoto wenzangu wadogo hawa. And the journey starts from now. Mnanisikiza? Na that's why tumesema tume raise the bar. Ndio umesikia wale wa St. Mary's wamesema wako in a group of 6 people. Na kila mtu ni leader. Kuna ule wa leader wa CRE, kuna ule leader wa physics, kuna leader wa chemistry, kuna biology na kila mtu. Alafu wanakuwa na kanoti ya kumemorize. Kuna watu wengine ambao wana make noises. Uliona last year tumeimprove mpaka tumefika number 4. Saa hii mimi target yangu ni kumake sure kwamba tunakuwa number 1. Hamwezi mkakuwa na performing member of parliament alafu mkuwe namba chura, mkuwe namba last. Haiwezekani. Mnaelewa? And that's why tunataka tuseme ya kwamba it is doable, inawezekana. Ndio umesema ya kwamba saa hii tume improve kabisa. Nataka mean grade saa hii nataka kila shule ikuwe na mean grade ya 6 point and above. Na mimi kama mbunge wenu nitakuwa pale kusaidia shule zenu zikaweze kuperform. Alafu kando na hiyo pia nataka niwaulize vijana wenzangu ambao mko hapa ya kwamba focus wakati mko hapa kwa shule, soma kama there's no any other time. Mimi wakati nilikuwa nasoma hata mambo ya msichana mimi sikujua, mambo ya nini sikujua. Sinawaambia. Sinawaambia. Sasa saa hii ni kufocus. Wewe nilisema kwa hii constituency, hata mimi mbunge Peter Salasya mwenye mnaona huyu, niko na kazi mingi sana, mpaka hata sasa time ya kwenda kwa kutafuta msichana wa kuoa hata sina. Na wewe uko hapa ati wewe ndio unataka kujiita sijui nani, kwa sababu nisipo nyinyi hamtaenda mbele. Ndio umesema nataka niweke bar, nijenge mashule, msome, muende katika chuo kikuu, muende kila mahali. Ndio sasa mimi niseme sasa ndio nikuje nioe bibi zangu watatu wenye nitaenda kuoa huko mbele. Mmesikia je nimesema? Sasa saa hii focus ni nini? Focus ni nini? Focus ni masomo. Na it is possible. Nataka kuambia hii miezi 5 ambayo imebaki, it is going to be done. Na nataka niwashue nikiwa hapa KMTC grounds. Hakuna mtoto yeyote ambaye atamaliza form 4 alafu atanabaki nyumbani. Mambo ya bodaboda hapa Mumias East tumemaliza form 4 nimepiga marufuku. Na kunyole mezo uroze voke vitu vya magana. Umesikia? Alafu pia tumesema kama unajua brother yako alimaliza form 4 na ako huko nje ana mangamanga huko ama dada yako, ambia wewe unafanya nini na mheshimiwa wetu anapenda masomo. Si uende kule kwa CDF akupeleke kwa shule, uache kusumbua watu hapa. Umesikia? Na maneno ya wengine unapata ati wamebeba changa kwa machupa, wamebeba sijui manini vitu zingine zenye ni mbaya. Wewe soma saa hii, time ya hiyo vitu itakuja baadaye.
Lakini ukianza maneno ya kujiinvolve na mambo ya madawa ya kulevya na mambo ya mapombe, utaharibika na utakuwa mwendawazimu. Umesikia? So ndio tumesema kwamba nataka kila mtu akuwe responsible, na hiyo ndio nataka iende mbele. Nataka kila mtu aanze kuwa na umesema go higher and possess. Nataka hapa katika hii Mumias East constituency tuko na CEO wakina Justus Wababa wako hapa, wa nuclear power wako hapa, kuna mawakili wakubwa wakina Ken Echesa wako hapa, kuna sijui kina all types of people wako hapa, kuna madaktari wakubwa. Sasa mimi nataka kuanzia leo, as you leave this place today, I want you as you go home, ambia the passion of my heart is to be a doctor. The passion of my heart is to be a banker. The passion of my heart is to be a scientist, to be a pilot. And that is the time mtaona ya kwamba tunaenda mbele. Lakini ukisoma kama hauna agenda yoyote kwa maisha, you are not going anywhere. So I want everybody who is here, as you go back home. Saa hii mnajua mlikuwa na kitu inaitwa CBC. Everybody, and the purpose of this, that as you grow up, you must know what you are targeting in life. Mnaelewa? Mimi kama ukiona mimi Peter Salasya ni mbunge, lakini silali. My target ni ya kwamba I remain to be the best performing MP, not even in Kakamega, but in the entire country of Kenya. My idea is not to be just an MP, it's to become the president of Kenya. And that one means that I don't have to waste time ati kwa sababu mimi ni MP, ati sasa ndio nimefika. No way. And that is also a challenge to you, that because now you scored, wewe ulikuwa number one. That one you are not competing with your classmate. You are not competing with, you are competing with Mtoto Alliance, you are competing with Mtoto wa Starehe Boys Center, among others. Tunaelewana? So let us go higher and higher. Lakini ukisema for example ati ya kwamba ati sasa umefika, hauwezi achieve chochote. Otherwise I love you so much. I always pray for you. And mimi, wangapi wanaenda kuwa madaktari hapa? Beba juu mkono. Wale wa mawakili. Alafu na tunasema tunaenda kuscore C plus and above. Wale wa A wabebe mkono, A. Wale wa A minus wabebe mkono. Wale wa B plus wabebe mkono. Wale wa B minus wabebe mkono. Wale wa C plus wabebe mkono. Alafu wale wengine wakwende huko sasa. Akina hakuna kwenda huko, sisi wote tunaenda kwenda C plus and above. Sawa sawa. Alafu tu mimi nataka tu pia mkuwe prayerful people. When you become a prayerful person, God always leads you. Sawa sawa. And it's all about you. Yafuatayo ya kwamba nataka nichukue nafasi kwanza kushukuru the Supreme Court for the ruling ambayo ilitoa ya kuendorse mambo ya CDF. CDF ndio inafanya maisha ya mtu wa chini, ama ndio pesa ambayo inafanya pesa inafikia mwananchi wa kawaida. Ndio inafanya pale tunapata basari, ndio inafanya pale tunapata mambo ya infrastructure kwa mashule. Na leo nataka nishukuru the Supreme Court kwa ile ruling ambayo iliweka ili ya kwamba CDF ndio the fund ambayo it's being felt on the ground. Mambo ingine ya pili ambayo tunataka kusema, the new model funding. Tunataka kusema ya kwamba tunataka HELB ikue ipatiwe nguvu, and we don't want any more funding yoyote ambayo inakuja. Tunataka watoto wakienda katika chuo kikuu, ile program ambayo ilikuwa ya kuwapatia, kuwalipia na kuwapatia hao pesa through HELB loan without discrimination, that is what we call for. And we want to ask the government of Kenya, as the court ruled, that ya kwamba the mambo ya new model funding is unconstitutional, and that is what we stand for. We don't want any other amendment the way they did with the SHA, with the NHIF. We want to go to where we were before, so that watoto wetu wasome bila any interference na hizi universities zetu zisianguke. I think hiyo ndio maneno ambayo tunaweza ongea kwa maneno mengine. Sasa IEBC tunasema ya kwamba saa hii kuna ile maneno ambayo inaendelea ambayo ya kuchukua wale the new commissioners. Mimi nikiwa nimesimama hapa nataka nishukuru, na tunataka ile commission ya IEBC ikuwe in place ili ya kwamba tuanzishe kuandikisha vijana katika kupata kura.
Ili ya kwamba come 2027 vijana pia wakuwe na nafasi ya kuchagua viongozi ambao wanaona wanawafaa.